Karibu kwenye Media Day ya klabu ya soka ya JKT Tanzania jijini Dar es Salaam, na hapa mi niko na ALLY MSENGI, tunakwenda kuyaangazia yale ya kimichezo zaidi. Je, unataka kufahamu ni kitu gani ambacho tunakwenda kukizungumza? Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na ndugu yangu Ali. Bwana, mbona ndio iko hivi hali ya hewa?
Nafikiri ni leo tu. Leo tu. Panakuwaga pamoto hapa.
Panakuwaga?
Jua likiwaka panakuwa pamoto hapa. Si unajua bahari ipo hapo tu.
Ila likiwaka kama hivi uhakika.
Kama hivi tushazoea, si ndo nyumbani sisi huko. Kwa hiyo iwake inyeshe. Hiyo.
Basi sawa bwana, ndugu yangu, tuanzie hapa. Msimu huu kwa tathmini ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League 2025 2026, kwenu kama JKT Tanzania mnaona ni msimu wa namna gani haswa kwa upande wenu wachezaji?
Kwa upande wetu tunaona ni msimu bora ukikompea na misimu miwili iliyopita. Tunaona ni msimu bora. Tulianza vizuri na tunapambana kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri pia.
Kwa namna ambavyo mmeitazama Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, umezungumza na umesema ya kwamba mlianza vizuri kweli kweli. Pasina shaka mlianza kwa kuongoza ligi mpaka mkafikisha alama 20 haswa. Pengine ni kitu gani haswa ambacho kuna ugumu ukaja kukriateka baadaye kwa nyinyi ambavyo mlikuwa mnatazama, ama pengine timu pinzani zilivyokuwa zimejipanga, ama ni nini haswa?
Ya, unaweza unapojisifu unaambiwa unamsifu na anayekukimbiza. Ya, kwa hiyo naweza nikasema ni wapinzani pia wamejipanga vizuri. Kwa hapo katikati tuli drop kidogo, kuna point tulizipoteza. Nafikiri wapinzani wameweza kutumia gap hilo la si kudondosha point, wenyewe walipata point kwa kakaa juu, lakini so far bado tupo kwenye malengo, hatujatoka.
Ukizungumzia JKT Tanzania pasina shaka kwenye zile tano bora kwa msimu huu, nayo pia nitaiweka pale. Ila sasa kila mmoja ana shauku na kuiona JKT Tanzania ikienda kucheza kwenye michuano ya kimataifa pengine kwa msimu ujao. Nyinyi kama nyinyi mnazungumza kitu gani haswa kuelekea kwenye hizi mechi tano ambazo zimesalia na mkitaka kucompete na kukaa kwenye zile nafasi nne za juu ili mpate tiketi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa?
Kama tunahitaji tiketi ya kushiriki kimataifa kwa msimu 2026-27, ina maana lazima tushinde michezo iliyoko mbele. Tukianza na huu wa kesho kutwa tarehe 13 dhidi ya Singida, na ukizingatia Singida ni mtu ambaye tunafuatana naye, tunafukuzana naye, so ni lazima tushinde kama tunahitaji kupata nafasi. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut. Na itakuwa ni furaha sana kwetu sisi wachezaji. Itakuwa ni sehemu ya history kwamba hata kama kesho nisipokuwepo JKT, nitajua kwamba msimu fulani niliacha JKT, nilimaliza top 4 kwenye msimu. Kumaliza top 4 kwa msimu so kazi rahisi kwenye timu 16. Yeah.
Kwa namna sasa ambavyo natazama, yuko Singida Black Stars, yuko JKT Tanzania, lakini pia vile vile yuko TRA. Nani pengine mnamuona pengine kwenu anaweza akawa kama underdog na akawa kama daraja kwa ajili ya kuyavusha kuelekea kwenye zile top 4?
Wewe umetaja tatu tu, lakini pia kuna wengine pia bado ana nafasi pia. Kuna mtu kama Pamba bado ana nafasi, nafikiri Dodoma Jiji naye bado ana nafasi ya kumaliza top 4. Ya, kwa hamna daraja, mtu mpaka amefikisha point hizo amekusanya hizo point alizonazo mpaka sasa hivi, inamaanisha ana kikosi kizuri, amejiandaa, amejipanga kwamba hajabahatisha. Kwa hakuna daraja, ila ni yule ambaye atachanga karata zake vizuri, nafikiri anaweza kumaliza kwenye top 4.
Ni mchezo upi haswa kwa upande wenu ulikuwa mgumu kweli kweli kwa msimu huu, takriban kwenye michezo ambayo tayari mmeshaicheza? Upi haswa ambao mkikaa chini na kufikiria mnasema hakika pale tulipitia magumu kweli kweli?
Michezo ilikuwa migumu ni mingi. Kuna michezo tulipata pointi tukiwa tupo kwenye kiwango kizuri. Kuna michezo tulipata pointi tukiwa kwenye kiwango kizuri. Na kuna michezo tulipoteza kwa goli nyingi, ila tulikuwa kwenye kiwango kizuri. Tulipoteza kwa tofauti ya kwamba tulifanya makosa ambayo yalituhukumu wenyewe, lakini sio tulipoteza kwamba tumezidiwa. Ukiangalia mchezo na Yanga tulipoteza kwa goli 5, lakini ni mchezo ambao sio kwamba Yanga alituzidia, kwamba alituweka kwetu, alituweka hapana.
Kuna muda tulikuwa tuna process tunacheza, ilikuwa ni open play game, lakini tuliweza kupoteza kwa idadi nyingi ya magoli. Kuna mchezo kama wa Azam Chamazi, ya ukiangalia first half hatukuwa vizuri kabisa.
Chamanzi.
Azam alikuja na pressure, mchezo ulikuwa mgumu sana kwa upande wetu, na tuliporudi second half tukapoteza kwa idadi ya goli 3, tulifunga goli za haraka haraka. Ya, kuna michezo mingine, mchezo yote ya miwili sisi na Namungo kwa hapa na kule kwao ilikuwa ni migumu kwa upande wetu mpaka tunakuja kuequalize dakika za mwisho. Ukiangalia mchezo kama ule wa kule kwao walitangulia goli 2. Kwa hiyo ilibidi tufanye kazi sana mpaka kusawazisha goli 2. Kwa kuna michezo mingi, kuna mchezo mwingine wa Fountain Gate, ya kuna mchezo mwingine wa Coast hapa hapa nyumbani. Kwa ni michezo ambayo ilikuwa migumu kwa upande wetu, tungeweza hata kupoteza point. Lakini tunashukuru Mungu tuweza kupata hata hiyo moja.
E bwana, tuzungumzie michezo. Umezungumzia mchezo wa Azam, lakini pia vile vile umeuzungumzia mchezo wa Young Africans. Mimi nataka kufahamu jambo moja, huwa kuna approach kiasi gani unapokwenda kukutana na hizi timu mbili, lakini pia vile vile mnapokuwa mnakwenda kukutana na hizi timu zenye daraja la kati, nikiwa na maana umezungumzia kwa upande wa Simba na upande no, umezungumzia kwa Young Africans pamoja na Azam. Pengine kuna kitu cha ziada ambacho mwalimu huwa anawapa kuelekea mchezo husika, ama ni the same approach ambayo mwalimu huwa anaitumia kutoka kwenye ligi, kutoka kwenye michezo ambayo ni vilabu vya daraja la kati, inakuwa ni ile ile ambayo inatumika kuelekea kwenye michezo ambayo ni daraja kubwa.
Issue kubwa ni mentality. The way unavyojiandaa ndivyo utakavyoenda kucheza mchezo wako, kwamba aina ya mpinzani unayekutana naye, mentality yako jinsi ilivyokaa ndivyo utakavyoenda kufanya. Kwa hiyo siku zote mentality ya kwenda kucheza na mkubwa haiwezi kuwa sana unavyoenda kucheza na timu za daraja la kati. Hiyo tunajua. Kwa tumejitahidi kwamba kuhakikisha kwamba mentality yetu inabaki the same, haijalishi tunakutana na nani. Umeona? Na ukitaka kuamini hilo, kuna mchezo hapa tuli draw 2-2 wa Fountain. Kama wiki 2 zilizopita hivi. Ukiangalia ule mchezo mentality yetu, yani tulivyoanza mchezo ni tofauti na tulivyokuja kumaliza mchezo. Ndio hapo unaposema kwa nini hatukuanza mchezo kwa kama jinsi tulivyokuja kumaliza mchezo. Yani ile spirit tuliokuwa nayo au ile mentality tuliokuwa nayo baada ya kuruhusu goli 2, kwa nini hatukuanza nayo toka mwanzo? Kwa hiyo tunasema tunajifunza. Mpira ni mchezo wa makosa, kwa tulianza tuko down ile game tuka concede goli 2, lakini nashukuru Mungu tuweza kupata point moja. Kwa hiyo issue ni mentality. Yeah, ndio tunachopambania hicho.
Umezungumzia mentality, nataka kufahamu jambo hapo kwa upande wako, huwa kuna ugumu kiasi gani pindi mnapokuwa mnakwenda kucheza na timu kubwa, especially Simba, Yanga, Azam, hata pamoja na Singida Black Stars ambao mchezo mnaofuata, lakini pia vile vile pressure ya mashabiki jukwaani, kuna namna yoyote ambayo huwa inawa affect kwenye hili ikiwa kwenye eneo la pitch, zile kelele?
Yeah, kuna namna unajua, siku zote tunasema kwamba mashabiki ni watu muhimu. Umeona, kwa kiasi kikubwa pia wana impact yao kwenye game. Wanachangia ile morali, mtu akiangalia watu wote wamekuja kuniangalia, wana support timu yangu. Kwa lazima hatuna cha kuwalipa zaidi ya matokeo. Kwa hiyo timu kama hizo Simba, Yanga, tuseme Azam tayari zina basement kubwa. Kwa hiyo kuna namna ambayo inaweza ikamtoa mchezaji confidence. Kwa ni wewe tu jinsi gani uko matured kuihandle ile pressure ya mashabiki, kuhandle pia aina ya timu mnaocheza nao, majina, umeona, kwa sababu huwezi kuwa na confidence sawa. Hiyo that is the reality kwamba huwezi kuwa na confidence sawa kama unavyokuta ukiangalia kule kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, na zile ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima tukubali hilo, lazima tuwape heshima yao, zile ni timu kubwa. Kwa hiyo inahitaji uwe matured kuweza kuzikabili unapokutana nazo. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta wengi wakicheza na zile timu confidence inakuwa ipo chini, na confidence ikiwa chini inapelekea unafanya makosa. Umeona, makosa ambayo na wale tayari ni watu ni timu kubwa na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo ukifanya makosa unashangaa kila kosa unalofanya wakakuadhibu. Lakini hizi timu za madaraja ya kati unaweza ukafanya makosa hata matatu lakini bado wasikuadhibu. Kwa wale wana tofauti ya hizi timu za madaraja ya kati na zile kwamba wale wanatumia nafasi wanazopata yani.
Makosa yako unayofanya wanayatumia, lakini sio kawaida hapo unaweza kufanya makosa, lakini tumekuwa ni quality nafikiri.
Hivi tuendelee kuamini ya kwamba nafasi ndizo ambazo zinazotengeneza magoli ama timu kubwa yenyewe ndiyo ambayo inaamua ni kitu gani ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi?
Ya, timu kubwa inaamua, lakini inaamua kwamba inakulazimisha. Unajua kuna ile kuamua kwa kulazimishwa na kuna kuamua unalazimishwa iwe hivyo, umeona.
Yaani haupendi lakini unalazimishwa iwe hivyo. Sasa hapo tuiweke sawa.
Lakini kuna ile kuamua kwamba timu wewe mwenyewe tu umewapa.
Tuiweke sawa. Yaani unaamua kwa kulazimishwa.
Yeah.
Kivipi, on how sasa?
Okay, kwenye mpira umeona kuna vipindi. Kuna kipindi mnatakiwa mvumilie.
Yani hapo mimi na tuendelee. Kuna 15 za kwanza.
Sio 15, sizungumzi 15, nazungumzia aina ya mpinzani unakutana naye. Tukikutana na Simba na Yanga tunajua kabisa kwamba okay, muda mwingi wa mchezo tutatumia fanya kuzuia.
Sawa.
Kwa ndo tunasema kwenye kuvumilia sasa pale.
Hapo mnavumilia.
Kwa kuhakikisha kwamba ufanye nini? Na wenyewe wanakupiga pressure kuhakikisha kwamba unafanya makosa ya kuwapa wao nini? Faida. Kwa kuna muda unaweza ukawa hutaki, yani hutaki kabisa kwamba kuruhusu goli lakini wanakulazimisha. Lakini na kuna ile time ambao kuna magoli yanatokeaga ni magoli hize kwamba okay, mwenyewe tu umewapa magoli, umeona? Labda papo wenyewe wamecheza kwenye open play, wamekuja, wamepita, wameenda, wamescore.
Labda tuseme ni kama umekosea kufanya marking.
Umeona? Na kuna ile kwamba umekosea, sio kwamba umekosea ile bahati mbaya, yani mtu kakulazimisha ukosee, kakupiga pressure mpaka umefanya makosa. Penalty tuseme, umeona mtu kakulazimisha mpaka kwenye box kakuforce umefanya makosa, umemchezea foul, penalty. Na kuna ile tu yani mtu hajakulazimisha ila umefanya tu makosa. Kwa mfano mimi niko hapa. Nimefanyaje? Niko free kabisa. Labda narudisha pasi, nampasia mwenzangu, nimekosea pasi, umeona. Lakini kuna ile nimekosea kwamba na tension, confidence sina, nakosea play. Na kuna kukosea umelazimisha, kuna pressure. Mfano mdogo, kuna game ya kwanza sisi hapa na Simba tulitangulia kupata goli, umeona.
Yes. Nimekumbuka. Ilikuwa 2-1.
Ya Simba alikuja na pressure iliyotupelekea tukafanya makosa ya Wilson Nangu.
Pata goli hapa na kwenda kufunga Wilson Nangu, then goli la pili likafungwa huko.
Sasa ndio hiyo pressure naizungumza kwamba mpinzani anakupiga pressure na kupelekea ufanye makosa, umeona. Ya, na kuna ile tu unafungwa kwenye open play like mpinzani kaja ka score.
Mimi nataka nimalize na hili kwa upande wako. Likiisha hili litakuwa swali langu linalofuata ndo la mwisho, namaliza tu. Tunaelekea kwenye kombe la dunia. Nataka nifahamu timu gani haswa kwa upande wako kwenye kombe la dunia tutarajie unaenda kushangilia na ama kuishabikia?
Ingekuwepo Tanzania ningeshabikia Tanzania.
Sawa, haipo sasa Tanzania.
Basi sina timu tena pale.
Kule hauna timu tena.
Hapana, sina. Ila nitaangalia kombe la dunia mwanzo kwa sababu ni sehemu pia ya kujifunza. Ya, sehemu ya kujifunza na kuongeza pia pale nilipo niweze kufikia nani stage nyingine.
Basi sawa, nimalize na hili hapa. Nitajie kikosi chako cha wachezaji 11 uwanjani First 11, wachezaji ambao wapo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tunaanza golini, namba 1
Namba 1 Pampa Diarra.
Djigui Diarra, namba 2
Namba mbili nitampa Shomari Kapombe,
Shomari Kapombe, namba 3
David Bryson, JKT.
David Bryson, 4 na 5
4 na 5 tampa Rushine.
Arushandera
Mwingine tampa Pasco Musa Mwambi.
Pascal Mose, 6
Yeah. Namba 6 Himid Mao.
Himid Mao Mkami, namba 7
Namba 7 namba 7 nitampa Allan Okello.
Allan Okello, namba 8.
Namba 8 naruhusiwa na mimi kujiweka kwenye hicho kikosi?
Sawa, na shida.
Mimi nitakuwa sub pale au nitacheza kama kocha.
Sawa, namba 8
Okay, namba 8. Namba 8 ni Pinzani kidogo.
Kwenye hiyo namba. Basi sawa, nitarudi. Namba 9 top striker.
Top striker.
Namba 9.
Top striker pale nitamweka Paul Peter Kasunda.
Namba 10.
Namba 10 nitampa Faisal.
Faisal. 11.
Namba 11. Namba 11. Namba 11 nitampa Idi Nado. Nitampa Idi Nado.
Kwa nini namba 8 imekuwa na kasumba kwako?
Namba 8. Namba 8 wengi wanafanya vizuri sana.
Kama.
Wengi wanafanya vizuri. Namba 8 nitampa, oh, wengi wanafanya vizuri. Kuna kwa sababu naweza nikacheza na viungo watatu of course. Kwa na holding moja mid mao, kwa nitakuwa na attacking midfielder wawili, nitampa Chama.
Chama.
Though kuna wengine wanafanya vizuri, kuna Mudathiri anafanya vizuri na haya mwenye anafanya vizuri.
Sawa sawa.
Ya, wengi wanafanya vizuri ukiangalia kuna yule dogo yule wa Namungo Kiswanya anafanya vizuri naye.
Sawa.
Wengi wanafanya vizuri. Kuna Jaga anafanya vizuri naye. Ya, wengi wanafanya vizuri.
Inshallah, shukran sana.
Asante sana.
Asante.